Na mtazamaji wa Kidani, na kushukuru sana kwa kuendelea kunifuatilia katika vipindi vyote vilivyopita. Jina langu ni Sauda Hussein, nikukaribisha tena katika kipindi cha leo ambapo tunaendelea kumwangalia mwanamke na changamoto zote ambazo zinamkabili na harakati zote za maisha. Na leo nimekuja kumtembelea dada mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Asia Mustafa. Yeye ameandika kitabu hiki hapa kinakwenda kwa jina la Nimeishi bila figo miaka 12. Huyu yeye ni Asia Mustafa ambaye ameandika kitabu hiki kwamba ameishi bila figo kwa miaka 12. Kuna binadamu anaweza kaishi bila figo kwa miaka 12, ni kitu ambacho kwa kutafakari tunaweza kusema hakiwezekani, lakini Bi Asia atatufafanulia ilikuwaje na kwa nini ameamua kuandika kitabu hiki, na je, inamhusu yeye ama inamhusu mtu mwingine? Karibu sana Bi Asia.
Asante sana.
Habari yako?
Nzuri.
Kwa mara kwanza nilikuona katika kurasa za kijamii Instagram, nikaona dada huyu ameishi bila figo kwa miaka 12 na umeandika kitabu, na kitabu ambacho pia unakiuza ama sivyo. Nikataka kujua kwa nini uliamua kuandika kitabu.
Aim ya kuandika hicho kitabu ilikuwa ni kuwaelewesha watu kuhusiana na hili tatizo, kwa sababu kwa sasa hivi limekuwa ni kubwa sana, na hata ukienda mahospitalini ni tatizo ambalo linaongezeka kila siku, na nikaona sio vizuri na mimi ni share na watu nimewezaje kufika mpaka leo hii hapa nilipo, kwa sababu watu wengi wanakata tamaa, wanashindwa, wakiamini kwamba haiwezekani, yani bila figo maisha hayapo tena. Kwa hiyo niliona ni bora niandike, nielezee historia yangu, yale yote niliyopitia, matibabu yote ya kuhusiana na figo, jinsi mtu anavyotakiwa kuishi anapokuwa na machangamoto kama ambazo mimi nimepitia. Yes. Kwa hiyo aim yangu kubwa ilikuwa ni kutoa elimu katika jamii. Hiyo kichwa cha habari ni kichwa cha uandishi, lakini pia naweza nikasema kwamba nimeishi bila figo kwa sababu sina, hazifanyi kazi. Zile kazi za figo zote ambazo zinatakiwa zifanyike, mimi kwangu si hazifanyiki.
Nini kilikukuta? Ulianzaje kujisikia kwa mara ya kwanza kwamba ukagundua kwamba nina tatizo?
Mimi nilizaliwa nikiwa mzima kama watoto wengine, na nikaanza shule ya msingi mwaka 93, 94 nikapata shida ya kichwa, nikawa nasikia kizunguzungu sana. Nikawa nikipeleka hospitali wananipima kichwa kuona kuna shida gani, labda mishipa au nini au nini, lakini kwa hamna shida yoyote. Ile tatizo nimeendelea nalo na nilikuwa nikilitibu kwa kumeza Panadol mpaka nikamaliza darasa la 7, nikaenda kujiunga na shule ya sekondari ya Cambridge hiyo Mikocheni. Cambridge nilipofika kule pia nikaanza kupata changamoto zingine, nikawa naumwa umwa. Nikienda hospitali sionekani ninaumwa nini. Daktari anasema itakuwa ni malaria iko tumboni. Lakini wakipima damu hamna malaria. Kwa napewa dawa za malaria. Hiyo tatizo ilitokea mara ya kwanza, ya pili, ya tatu daktari akaadvise nipewe dawa za typhoid. Mama alikataa. Hivyo wakashauri kwamba nihame shule niende shule nyingine, labda kwa sababu pale tulikuwa tunapewa chakula na maji ya kunywa, labda ndio vinavyoniathiri kwa sababu ya mazingira tofauti yanayopikiwa na kila kitu. Basi nikahamia Shaban Robert, ile tatizo likawa limepotea. Nilipofika kidato cha pili nikawa navimba mdomo hapa juu na macho. Nikaenda hospitali napewa dawa za allergy. Pewa dawa za allergy, ile tatizo linapotea. Alafu issue ikaja ikaisha. Nilipofika kidato cha tatu, nakumbuka wakati wanafanya mtihani wa mwisho wa kuingia form 4, nikapata tatizo la kikohozi. Mimi na mdogo wangu, tulikuwa tumezaliwa wawili. Mimi na mdogo wangu tunakohoa. Mwenzangu tukipeleka hospitali, yeye cha kwake kinapona. Mimi sasa cha kwangu natoka kule kwenye kubanja kinakuwa kikavu. Tumeenda ile mpaka nimemaliza mtihani. Nakumbuka ilikuwa Ijumaa. Mama alikuwa ameenda msibani Songea. Kwa hiyo akampigia baba akamwambia mpeleke hospitali, muombe dokta wampime kila kitu. Hichi ni kozi gani ambacho hakionekani, kama ni TB ni nini, tujue tunamtreat vipi. Basi nimeenda hospitali nikafanyiwa echo, ECG, ultrasound ya tumbo nini. Hiyo ilikuwa ni Ijumaa. Majibu nipewe Jumanne. Lakini bahati mbaya Jumanne sikufika. Nakumbuka Jumamosi mama alirudi, tukakaa kama familia, tukala, akatuelezea yaliyojiri mkoani nini, tukapiga story, tukaingia kulala. Nifika kulala, Kila nimezima taa nini, nikilala hivi nasikia nakabwa. Sasa ni nini kinachoendelea? Nikikaa nikiamka ile issue inaisha. Nikirudi nikalala nakabwa tena. Nikaona hapana. Nikaenda nikawasha taa. Nikalala na taa. Lakini nikianza tu kupata usingizi nakabwa tena. Ile hali iliendelea vile, nikaona hapana, wacha nikawaamshie kina mama. Akatoka baba kwa sababu mama alikuwa ametoka safari amechoka. Baba akaja pale. Tukawa tumekaa, nikamwelezea, tukaenda sebuleni, tukawa tumekaa, tunapiga story. Sasa jinsi dakika zinavyozidi kwenda, ndio jinsi ninavyozidi kujisikia, jinsi sijielewi. Nikaanza kumuomba anifungulie madirisha, aongeze feni, mwisho wake nikaanza kumuomba anipepee. Sasa alivyoona kwamba nipepee, hapana. Akaenda kumwamsha mama. Nakumbuka tukaondoka saa 11 tukaelekea Hindu Mandal. Fika Hindu Mandal pale, mimi nikawa nimezimia. Kwa hiyo nikawa nasimuliwa. Akaja daktari, alichofanya akanishika tu, akasema nimeshakufa. So waandae. Of course familia ikaanza kupigia ndugu nini, lakini kuna nesi alikuwa anaitwa Rosemary, akamuomba mama kama ni kwa sababu daktari mwanzo alikuwa anasema nimekula sumu, kwa sababu nilikuwa natema mapovu. Akamwambia mama kama kweli amekula sumu basi tuivute na kitu inaitwa saka ile sumu itoke. Mama akasema mimi sina cha kusema, wewe tu. Akaniwekea oxygen, akanivuta na hiyo saka. Kama baada ya dakika 20 nikawa nimeamka. Nimeamka nikakuta yani ndugu wameshajaa nini ya, kwa sababu alikuwa ameshaambiwa kwamba nimekufa. Basi baada ya hapo nikaanza kuona tu movement za dokta, anaingia anatoka, dokta mkubwa pale kwa sababu alikuwa ameshafika. Anaingia anatoka. Alafu nilipoamka nilikuwa na drip ya damu na maji. Ikumbukwe kwamba miaka yote hiyo mimi sijawahi kuingia hospitalini nikalazwa, yani ile zaidi ya kwamba labda nilikuwa nachoma hizo labda dawa za allergy, napewa dawa za malaria, lakini sijawahi kuumwa kusema nimeingia hospitali ile serious. Kwa hiyo nikawa ni ile nini kinaendelea, wakanituliza. Dokta akamuita mama na baba akaongea nao, akawaambia sasa figo zangu zote mbili zimefeli.
Huko mara ya kwanza ndo waligundua hapo.
Kwa mara ya kwanza, yes, ilikuwa 2004 tarehe 26 Novemba. Nikaambiwa nifanye kitu kinaitwa hemodialysis. Hemodialysis ni uchujaji wa damu. Unakuwa una kifaa unaikiwa kama ni shingoni kwa mwanzo, ili unachuja damu ile inakuwa inatoka inapita kwenye mashine alafu inarudi kwenye mwili. Inafanyika kwa masaa 4. Of course nilimsikiliza dokta, lakini nilijua huyu ananisogezea tu dakika, yani like, kwa sababu nilikuwa sielewi figo deep ni nini, ina faida gani, na nikawa naona kama figo haipo inamaanisha na mimi tena haiwezekani hiki tena, hapo nimeshakufa. Basi nakumbuka ilikuwa Novemba hiyo, nikaanza dialysis TMJ.
Kwa pale pale wakakupasua sehemu wakakuingizia.
Yes, lakini mrija wanakuwa nakutoboa na kuwekea. Kwa hiyo kinakuwa na tube mbili nje, afu nyingine inaingia kwenye mshipa mkubwa. Yes, kwa hiyo kuna nyekundu na blue. Ile nyekundu inatoa damu, inapita kwenye mashine, inapita kwenye figo ya bandia, inarudi kupitia blue, inarudi kwenye mwili. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda tu, najua hamna kitu yani. Sasa nikikaa nikiangalia zile mambo yanavyoenda, yani uelewi elewi.
Kwa baada ya pale, baada ya hiyo siku sasa ukawa fine, ukarudi nyumbani.
No, nilikaa hospitali karibia mwezi kwa sababu pressure yangu ilikuwa juu sana, na lazima wakuangalie kwa sababu ni kitu ambacho hujawahi kufanyiwa, lazima uwe monitored. Kwa hiyo nilikuwa napelekwa na ambulance TMJ, narudishwa na ambulance Hindu Mandal. Nimefanya pale mwezi wa pili, nilikuwa nimeshakuwa weak sana kwa sababu mentally kama kitu hujakikubali kinakutesa. Nilikuwa nimekuwa weak sana, nilikuwa nimekonda sana, na ukizingatia kwamba miaka hiyo tulikuwa hatujapata bado zile madaktari bingwa haya matatizo. Kwa hiyo unakuta kila kitu nilikuwa naambiwa usile hichi, usile hichi, usile hichi, usile hichi, yani kwa hiyo nilikuwa nimedhoofika sana. Babangu alikuwa ni Msudani. Sudan wanatoa figo. Kwa hiyo ikabidi tuendekee Sudan kwa ajili ya kupata figo. Nikaenda kule nikakaa miezi 5 na nikakosa ambaye ana match na mimi.
Na mimi nikawa nimechoka, nikamwambia ni kama Mungu akupenda ni nani huku, nikarudi. Lakini akati naelekea Sudan, nilikuwa kwenye ndege, nikawa tumekaa kwenye siti ya watu watatu na mama. Mimi nilikuwa natapika sana. Sumu inapokuwa juu natapika sana. Nilikuwa natapika sana. Yule mama akawa anamuuliza mama, kwani amekuwaje? Akamwambia mwanangu anaumwa figo. Alafu mamangu sio mtu open kukwambia matatizo yake. Lakini siku ile sijui ilikuwaje tu, akajikuta amemwambia. Yule mama akamwambia, hey, usijali, mbona mimi mwenyewe ndio nimetoka kupandikizwa? Hapa naenda check up. Yaani ile kutapika kote yani ilikuwa imeisha. Nikamwambia, kumbe inawezekana. Yaani kwa ile kitu kwenye kichwa changu kaja, kumbe inawezekana. And alikuwa vizuri sana yule mama, anaitwa Rosemary Mhimba. Alikuwa vizuri sana. Akaniambia mimi nimefanywa mwaka jana. Nimepelekwa Nairobi nikiwa kwenye ambulance, sijitambui. Na aliwekewa figo ya mjomba wake. Kwa pale sasa nikaanza kupata mwanga mpya. Kumbe okay. Mimi na mimi kwa nini yeye kaweza isiwe mimi? Kufika Sudan kakuta watu wamepandikizwa figo, wamezaa, wana watoto, wana familia zao. Sasa pale ndio nikaanza
Kupona kiakili.
yes, akilini nikawa positive. Turudi nikawa naendelea na dialysis, nikakuwa kwenye mashine mbovu. Nikapewa Crystapen 4. Ushawahi kusikia Crystapen?
Naijua inauma.
Nichomwa 4. Nakumbuka ilikuwa kwenye IV mpaka inundu haijawahi kutoka. 4. Nilikuwa nawekwa ICU yani kwa ajili ya. Namsikia dokta huko anaandika Crystapen nyingine, nikamwambia dokta, discharge me. Naomba niondoke. Siwezi. Yaani hata moja ya nusu dozi siwezi kuendelea. Kwa hiyo nikatolewa kwenye Crystapen, nikawekwa kwenye gentamicin. Kumbe maskini naenda kutafuta matatizo mengine. Gentamicin nikapewa sindano 63.
Kwa sababu ya moyo.
Hiyo tatizo la moyo, kutoa ile infection. Na maji yalikuwa yamejaa kwenye moyo. Moyo ukapona, nikapata shida ya masikio. Nikawa sisikii total, yani sijui kama unajua total. Nikamwambia mama, sisikii. Mama hakuamini, yani alitoka mbio akaenda akamuita dokta. Yani dokta simple. Nitakuwa ile sindano tulikuwa tunamchoma
Zile za gentamicin.
ya gentamicin. Kwa hiyo what to do, ikabidi isimamishwe. Ikasimamishwa, nikaanzishwa sijui ma B complex, sijui manini, lakini it was too late. Masikio yalikuwa yameshaharibika sana. Tukatoka hapo 2005 hiyo hiyo mwezi wa 10 nikampata kazini wangu kwa ajili ya kunipa figo. Ile kazini wangu tukamfanyia vipimo, kila kitu ikawa iko sawa. Tukaenda India, tukafanyiwa transplant, nikapewa figo yake. Siku ya 9 baada ya ile transplant, ile figo ikawa inataka kuharibika. Kwa hiyo wakajitahidi nipa madawa nini, ile figo ikafanikiwa, ikawa iko sawa. Wakamwambia mama, ile figo itakaa miezi mingapi? 6 tu itaharibika, kutokana na tatizo ambalo nilikuja kudevelop, nita shida ya antibodies. Damu yangu haitaki kitu foreign, nikiwekewa kitu kina reject.
Kwa sababu labda ya zile dawa nyingi sana ulizowekewa.
Damu nyingi sana nilikuwa nawekewa wakati nafanya dialysis.
Oh.
Mam hakuniambia. Kumbuka kwamba nimeanza kuumwa na miaka 17. Kwa hiyo nilikuwa sijala bata, sijui nini, sijui nini. Aha. Kwa hiyo nikarudi, maisha yangu yakaendelea, nikawa naishi kama mtu wa kawaida. Alhamdulillah, ile kitu yani ilinifanya nikasahau shida zote nilizowahi kupitia. Nilikuwa vizuri sana. Nikakaa miaka 6 baada ya miezi 6. 2008, kwa sababu ya 2005 nilivyoenda transplant, nitafuta daktari wa masikio kwa sababu hapa Tanzania alishaniambia sitoweza kusikia tena maisha yangu yote. Kwa hiyo nikamtafuta daktari wa masikio kule, akani advise kufanya kitu kinaitwa cochlear implant. Ni operation ambayo nitafanyiwa. Lakini baada ya kumpelekea ripoti daktari wa figo akasema no, at least kama miaka 2 hii figo kwanza istabilize. Wakati mwenyewe akiamini kwamba ile figo itakaa miezi 6. Lakini alikuwa ananiambia ni ile okay, mimi sijui hili wala lile. Nikarudi nikakaa zangu miaka 2, mwaka wa 3 nikarudi nikafanywa operation ya masikio
Kwa katika kipindi chote hiki hapa ulikuwa husikii chochote?
kabisa.
Kwa hiyo unaishi kwa kumwangalia mtu.
Na kuangalia midomo.
Okay.
Kwa hiyo ni tukikaa hivi sehemu ya watu wengi utaniona hivi.
Ah, unasoma lips.
Yes, lazima nisome lips. Unajua Mungu hakupi tatizo bila kukupa suluhisho. Immediately pale nilivyokuwa kushindwa kusikia, pale pale nijifunza kusoma lips. Lakini sasa hivi hata uongeeje sikuelewi. Basi tukakaa pale 2009, 2008 nikafanywa cochlear implant. 2009 nikaambiwa nirudi check up kuangalia kama, kwa sababu aim yangu ilikuwa nirudi shule. Nikaambiwa kwamba nirudi waangalie kama nitakuwa stable kwa ajili ya kwenda shule, kwa sababu najua ubongo umekaa miaka mingi mitatu bila kusikia kitu, kwa hiyo ile bugdha za hapa na hapa itanisumbua. Kwa at least nikae miaka mingapi? Nikae mwaka. Ule mwaka ambao nimeenda check up, nimefanya check up yangu vizuri. Kabla sijaondoka, figo ikaanza kunisumbua tena. Figo ikanisumbua, kwa nikaenda India kwa vitu vile masikio na figo. Wakanipa madawa tena, wakaniambia ile figo haitoka tena miaka 2. I think ile miaka 2 ni kwa sababu nilikuwa nimeambiwa. So I was tension. Umenielewa?
Kwamba yani kadri siku zinavyoenda ni kama vile unahesabu siku.
Yes, jinsi ile miaka inavyokaribia na inaharibika.
Miezi 6, miezi mingi.
Yes. Kwa sababu sumu inakuwa iko juu. Ukishafanyiwa sumu inarudi inakuwa normal. Lakini ilivyokuwa imepata rejection ile mara ya pili, sumu ikawa imepanda. Wiki mbili, nakumbuka sio nimekaa na baba, nikamfuata nikamwambia, hii figo hamna kitu. Baba akaniambia, hivi unajua una mdomo mbaya sana wewe. Alafu ukisemaga kitu waga kinatokea. Nikamwambia no, I feel it. Yaani sijui nilikuwa najisikiaje, lakini mimi nilikuwa najisikia ni siko sawa. Kwa hiyo kwenda kupima, sumu imefika 1000. Dr. Kisanga akacheka akasema hapana, hivi vipimo vimekosewa. Wewe umetoka juzi tu hapa. Sumu ilikuwa nani 200, leo iko 1000, imefikaje 1000? Haiwezekani. Rudia kipimo. Kesho yake nafuata majibu iko 1500. Bali pale akanianzishia dawa kwa ajili ya kupunguza ile makali ya sumu. Siku ya 4 nafikiri nimechoma tena, sumu iko 2000. Yeye akasema no, anabidi aondoke aende India. Nikapewa nesi wa kwenda naye na serikali. Sababu anapelekwa na serikali. Nikapelekwa, nikafika airport nikarudishwa. Nilikuwa sijajaza fomu ya ndege kwa sababu hali yangu ilikuwa mbaya. Kwa hiyo ilikuwa by any means niondoke. Nikarudi, nikakaa wiki nzima. Tukajaza ile fomu, nikafika India. Fika India, nikaambiwa figo ile haiko tena. Kwa hiyo inabidi nianze tena dialysis. Basi nikaanzishwa dialysis, nikafanya dialysis pale. Dona akaja. Tatizo langu lile la antibodies liko pale pale. Kila tukipima kipimo cha mwisho kina bounce. Kila tukipima kipimo cha mwisho kina bounce. Inakuwaje? Basi wakanipa madawa, wakaniambia nirudi, nikae angalau mwaka ndo niende tena kwa ajili ya kujaribu. Nikarudi kwa 2012 mwishoni. Sababu nilienda 2011 mwishoni Novemba. Nikarudi.
Kwa mwaka mzima.
Yeah. 2013, 2014 baba akafariki. Kwa zile process kwa tumesimamisha. 2015 mimi nilienda kwa check up zangu za masikio, sababu vifaa vyangu vya masikio vilikuwa vimeharibika. 2017 nikaenda tena kwa ajili ya kuwekewa catheter ya dialysis. Mimi nina shida sana ya mishipa. Kwa hiyo catheter zangu huwaga nawekewa chini ya uangalizi maalum. Kwa hiyo nikawa ndugu akajichanga, nikafanikiwa, nikaenda nikawekewa catheter nyingine 2017. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niko dialysis. So toka 2011 mpaka leo niko naishi tu kwa kusafisha damu.
Daktari alisema causes ni nini hasa za wewe figo zote mbili kufeli?
Mbona Sudan nilipofanywa biopsy ikaonekana kwamba nina pressure ya muda mrefu. Kwa hiyo ile figo ilikuwa inakufa taratibu. Taratibu. Kwa zile siku zote zile story sijui kichwa, sijui nini, ni ile pressure. Lakini kwa sababu watu hawajali kwamba sijui mtoto umpime pressure wazi. Alafu ile sijui umevimba, sijui umefanya nini, hamna mtu aliwahi kuhisi kwa sababu labda alikuwa ananiona ni mtoto. Kwa hiyo wanasema ni hypertension ndio iliniharibu figo yangu. Pressure kama kisukari. Na ambavyo ni magonjwa yasiyoambukizwa.
Unarithi. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano wewe una pressure, ukiangalia katika ule mtiririko wenu utakuta labda sijui mamako mkubwa au sijui nani yako anayo, lazima kuna mtu tu atakuwa nayo. Yeah. Kama ilivyo sukari.
Ni vitu gani hasa ambavyo uliambiwa utumie ama usitumie baada ya kugundulika kwa mara ya kwanza una tatizo la figo?
Mimi kila kitu it was don't, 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 don't. Niliambiwa nisile kuku, nisile samaki, nisile nyama, yani sijui nisile mayai. Nilikuwa nakula steamed cabbage na steamed rice. Ule wali wenyewe unachemshwa, unamwagwa maji, unachemshwa. Yani walikuwa wakipika jikoni, mimi natapika sebleni. Yani ile harufu sasa imeshanifika mwisho. Lakini kwa sasa hivi baada ya kukua na kuelewa hili tatizo, kuna vitu vingi sana ambavyo pia hatutakiwi kutumia. Junk foods, machipsi chipsi, masoda soda, mavitu ya kupaki paki haturuhusiwi. Tuna limit ya maji kwa siku, unywe uji, supu, juisi, chai, whatever the thing is cha vimiminika. Mwingine anaambiwa nusu lita, mwingine anaambiwa lita nzima siku nzima. Kwa hiyo tunatofautiana kutokana na mgonjwa na mgonjwa. Nyama nyekundu haturuhusiwi.
Ulitamani ufanye nini katika maisha yako ambavyo huwezi kufanya kwa sababu ya muda mrefu ambao umetumia katika matibabu, lakini still bado uko katika hali ya ugonjwa?
Sinaga formula ya kuamini katika ugonjwa. Hichi kitu nagombana sana na mamangu. Sipendi nikae nimejifungia, sijui naumwa naumwa, no. Kwa mimi maisha yangu yaliendelea. Naamini kila kitu kinatokea kwa sababu. Sipo hapa mpaka leo hii kwa sababu I'm very special. I might be special, lakini sio kwa Mungu. Umeelewa? Kwa sababu wangapi wameondoka wameniacha? Ni wengi sana. Kwa hiyo ana sababu yake ya kuniweka hapa mpaka leo hii. Ndio maana nikaona nitalipaje? Inabidi na mimi nitoe experience yangu niwaeleweshe watu, kwa sababu watu wengi sana wanashindwa hii safari.
Wengi wanaishia njiani, maisha ya watu wengi yanaishia njiani kwa sababu ya gharama kubwa iliyoko katika matibabu ya figo. Wewe una manage vipi?
Kwa sasa hivi nina bima. Mwanzo tulikuwa tunalipa cash. Ilikuwa ni mbaya sana. Unajua mnaanza mnachomoa gari moja, mnauza, mnachomoa kiwanja. Yaani umeelewa eh? End of the day mnajikuta mnabaki kama hivi kwenye nyumba ya kupanga. I know that they were fighting for my life. Ukiachana na Muhimbili, hospitali zingine ziko very expensive. So unakuta dialysis moja ni 200,000, wengine 250,000, wengine 300,000. Kila hospitali na walivyo utaratibu wao. Bado kuna sindano inaitwa erythropoietin injection ambayo inauzwa 50,000 kwa ajili ya kuongeza damu. Sababu ile erythropoietin, sisi tuna shida sana ya kupungukiwa damu. Sababu ya figo hazifanyi kazi, kwa zile red blood cells hazizalishi damu inavyotakiwa. Kwa hiyo kama unavyosema, wengi wanaishia njiani. Sababu unakuta mtu siku ya kwanza tu ukija wakuwekea sijui ile catheter 300,000, wakufanyia dialysis, na pale immediately utakapoambiwa kwamba figo imeharibika, lazima ufanye leo, kesho na kesho kutwa mfululizo wa siku 3 kabla hawajakupa schedule sasa yako ya kila wiki. Siku ya kwanza utafanya masaa 2, siku ya pili 3, siku ya tatu 4, ambayo mwili, unajua mwili haujazoea kutolewa ile damu. Waweza kukunyonya damu ile masaa 4 tu inaingia na kutoka. Lazima moyo utapata shida na vitu kama hivyo. Kwa lazima ufanyie taratibu, mwili uanze kuuzoesha sasa. Unakuwa kama mtoto sasa wanakutrain.
Maisha yako yakoje? Yaani mfumo mzima wa maisha yako, ratiba yako ikoje kwa sasa hivi?
Actually kitu cha kwanza ni stamina, kwa Kiswahili unasemaje? Kama uhimili wa mwili, yes, inakuwa ndogo. Kama leo nimetoka dialysis hapa, naamka zangu saa 11, nimejiandaa mpaka 12, natoka naenda pale, nimemaliza, napumzika kidogo, alafu narudi. Sasa kama hivi nina shughuli zingine nafanya, sina, nitakaa, nitapumzika. Kesho ambayo siendi hospitali, nitaamka zangu asubuhi, nitatoka, nitaenda kazini, naenda zangu napanda basi, yaani naishi maisha ya kawaida. Panda basi, narudi, sijui kuna harusi wapi huyo. So sipendi kuji
Kujiweka mnyonge kama mgonjwa.
Yes. Pia nafikiri inanisaidia. Nafikiri pia inanisaidia kwa sababu mimi nimekubali hali yangu.
Sasa kama watu wanaangalia kipindi na wanataka kukusupport kwa namna moja ama nyingine katika kununua hiki kitabu, shilingi ngapi na wanakipataje?
Hicho kitabu kinauzwa kwa shilingi 10,000 na wanaweza kukipata kwangu au pale Global Publishers pia vinapatikana. Lakini vile vile kama nitapata mtu wanaitwa wakala wakanisaidia kuviuza pia nitashukuru. Na mimi namba zangu ni 0656684431. Yes.
Kwa kumalizia, mtazamaji, hayo ndio ambayo Asia ametoka kutuambia kwamba tusiishi kwa kupotoshana, tupate taarifa kamili kuhusiana na swala zima la figo, lakini pia akatahadharisha swala zima la matumizi ya hovyo au ya bila mpangilio ya madawa. Unajisikia vibaya, unaumwa kichwa, unafanya nenda hospitali ujue tatizo ni nini. Na usisahau kuna kitabu hiki hapa, imeandikwa Asia Mustafa ameishi bila figo miaka 12. Mpaka hapo alipo ana figo lakini hazifanyi kazi na anaishi kwa kufanyiwa dialysis mnaita, eh?
Yeah, dialysis.
Kwa dialysis. Na maisha yanaendelea kama kawaida, ni mtu kama mtu mwingine na anafanya shughuli zake kama mtu mwingine wa kawaida. Shukrani sana kwa wale wote ambao mlikuwa mkitufuatilia kuanzia hapo mwanzo. Ni matumaini yangu kwamba mmejifunza mengi sana katika siku ya leo. Na shukrani pia kwa wale wote walioandaa matangazo haya. Jina langu ni Sauda Hussein. Mpaka siku nyingine tena, kwa sasa kwa heri.